That is life, find a place in our hearts, oh Jehovah, so that that one who is sick, oh Jehovah, through your word, may they find healing, oh King of Glory. That one who is disappointed and has given up, oh Jehovah, that your word will bring restoration, your word will bring comfort, and your word will give them hope, knowing that you are still God yesterday, today, and forever. So take all the glory and all the honor, because you deserve it, oh Jehovah. And even as we commit our bishop, your servant, oh Jehovah, we thank you for this vessel that you have prepared, Master. And so use him in a way that honors you, in a way that pleases you, so that at the end of it all, we will say that the Lord has done it. So take all the glory and all the honor, because it is yours now and forever. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So our praise team, as we welcome our bishop, please give us a number.
Thank you, Jesus. Tunapojiandaa kusikiza kutoka kwa askofu wetu, nataka tuweze kunyenyekea mbele za Bwana. Na wakati ambapo ibada hii itakuwa inatamatika, natumai kwamba utakuwa umepata kila ambacho ni chako. Natumai kwamba askofu kutoka all the way akuje mpaka mahali hapa, it just haitakuwa in vain. Na hii yote ni kwa wale waamini na kufuata kile ambacho Biblia inataka tuweze kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Thank you Jesus. Asante Yesu kwa wakati huu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Peke yako nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Tuimbe sote, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Tuimbe tena, wewe ni Baba. Ai, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Wakati wa Ayubu ulipomtambulisha, hapo ndipo nilijua wewe ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tufanye ibada.
Amen.
Na wakati tunafanya ibada, tunataka kila mtu kutoka hapa Bwana akutendee mema.
Amen.
Ubarikiwe na umuone Mungu.
Amen.
Nina uhakika ukienda kesho, kila mtu kwa kazi yake ako very serious. Na pia tukiabudu Mungu also, huwa napenda pia tukue serious.
Amen.
Ukifanya kazi ya Mungu, kuwa serious. Ukifanya kazi yako, kuwa serious. Jua kubalance. Usilemee upande mmoja usahau upande mwingine.
Amen.
Ukiona mwenye ako nyuma mwambie songa, tunataka tuabudu Mungu. Tunataka tufanye ibada.
Amen.
Mimi leo nataka dunia hii ijue Embakasi iko.
Hallelujah.
Na watu wako hai Embakasi.
Hallelujah.
Na wako wanapumua Embakasi.
Amen.
Karibisha mtu aambie dunia ijue leo Embakasi wako.
In the name of, inakuwa blessing. Na ukiona Bible inasema kwamba kila kiumbe kilicho na pumzi na kimsifu Bwana.
Amen.
Na mimi najua kila mtu ako hapa ako na pumzi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia hii. Ukitaka kuabudu Mungu vizuri na ukitaka kufanya kazi ya Mungu vizuri, number 1, weka title yako chini. Weka cheo chako chini.
Amen.
Enda mbele ya Mungu kama mtoto wa Mungu.
Hallelujah.
Maana maandiko sema watoto ndio wataona ufalme wa Mungu. Si mabishop wala mapastors ama prophet or whatever. It's the children of God.
Amen.
We are the children of God. Ikikuja mambo ya kumtumikia Mungu, mimi si bishop tena, mimi ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Because mtoto wa Mungu hananga aibu.
Yes.
Mtoto hana aibu. Are we together?
Amen. Yes.
Mtoto hana aibu. Mtoto akisema ruka anaruka. Kama ni kulia mbele ya Mungu analia, lakini ukienda bishop ni kulea tu tumbo na kufanya tu. Because yeye si mtoto. Naomba tu karibisha mwenzako mwambie, naomba tu roho ya mtoto ya kutumikia Mungu tu, weka tu cheo chini. Sahau tu si mama ya mtu, sahau tu si baba ya mtu. Sahau tu ufanyange kazi, sahau tu hauna title, and let God, oh, akuwe baba yako na kuwa mtoto wa Mungu. Inua mikono yako mbele zake Bwana. Rikatalabozika. Thank you Holy Spirit. We thank you this afternoon. Wewe ndio Mungu wa kweli, hatuna Mungu mwingine Baba. Tunaliinua na kulitukuza jina lako Jehova Nisi. Musa akasema, without your presence, oh God, hatuwezi tukakwenda. Father, we are here. We are here, your children. Watoto wako tuko hapa. Baba, tusaidie, utuhudumie kama watoto wako, tukakuabudu kama watoto wako. Asante Baba, tupe roho ya watoto wako Mfalme, ili tukakutumikie na kukuinua King of Glory. Risha katalabozika ndarabozika. Ripa katalaba. Holy Spirit, we welcome your presence. We welcome your presence, Holy Ghost. Sereba kandarabosi. Make a way this afternoon in our midst. Rikantalabozika. The Bible says when two or three are gathered in your name, Lord, you promise to be in our midst. The same Bible says, if my people who are called by my name and shall humble themselves and turn away from their wicked ways, Lord, you promise to come down and heal their land. We are here, your children. Akalabozika. Pokea ibada yetu Bwana. Pokea maabudu yetu. Pokea sifa zitoka kwenye kinywa chetu Jehova. Oh, shandalabosa. Riketirima sandalabosa, ndalalalalabosa. Ungelipata mtu anainua mikono yake amesema, Baba, nimekuja kanisa kwa nyumba yako ni kuabudu mimi. Niko hapa ni kuabudu. Moyo wangu umevunjika mbele zako. Hezekia akasema, Bwana, niondolee moyo wa jiwe, moyo mgumu. Akasema, nipe moyo wa nyama, moyo unayovunjika na kupondeka mbele zako Bwana. Unafanya kazi na moyo uliovunjika na moyo uliobondeka. Naomba kuwa mmoja wao mchana wa leo. Naomba kuwa mmoja wao masaa haya. Naomba kuwa mmoja wao wakati huu. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe Baba.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe Baba.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie Baba.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Inua mikono mwabudu Yesu aliye hai. Yatimie. Oh Baba wetu wa rehema, mapenzi yako yatimizwe Baba.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Oh Baba
Yako yatimie.
Tukiomba, tukisali, mapenzi yako yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Oh, tukiomba, tukisali, mapenzi yako yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Kwa ibada yetu we Baba, mapenzi yako yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Kwa ibada yetu we Baba, mapenzi yako yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Oh, maishani mwetu we Baba, mapenzi yako yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako.
Inua mikono mwambie Yehova. Oh, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Baba wetu wa
Kuabudu Bwana useme na moyo wangu.
Asante Mungu wa ajabu.
Yaterebosi kalama.
Asante kwa wema wako Baba.
Hakuna yoyote alienda mbele za Bwana akatoka jinsi alipofika.
Baba. Thank you, my dear Father, My dear Father.
Maandiko inasema Daudi ana confess ya kwamba alipokuwa kijana akawa mzee, hajawahi ona mwenye haki wa Mungu kama amewachwa, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani.
Thank you, King of Glory, for my dear Father. We lift your name on Tunaliinua jina lako tunalitukuza jina lako Baba.
Mungu tunayemwabudu huyu Mungu ni mwaminifu, hajawahi kukuacha.
Yesu,
Dunia inaweza ikakauka, lakini Mungu hawezi kukauka. Dunia inaweza ikabadilika, lakini Mungu hawezi kubadilika. Huyu Mungu hakuna siku atakupiga vita. Mungu kila wakati ako pamoja nawe. Shelebo karabazindelelabos.
Baba usiniache Yesu, nikumbuke Baba yangu, nikumbuke Jehova, wewe ni Mungu unaweza Baba, tumaini letu ni kwako Bwana.
Indelelelebos. Thank you, Jesus.
Baba, asante, wewe ni mwema Baba, unastahili Jehova,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
hakuna kama wewe Yesu.
Thank you, Father. Ni wewe ndiye tunakutegemea.
Ni wewe Yesu Baba, ni wewe Bwana unaweza, mtakatifu Bwana.
I surrender all to you.
Jehovah, you are the King of Father.
Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing.
Oh, Father, Lord Jesus. Jesus, we are
I surrender, I surrender all to you. Everything I give to you, withhold nothing, withhold
Withholding nothing,
withhold
nothing.
In Jesus' mighty name, somebody mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hata waimbaji mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Leo tunafanya nini ibada, si ndio? Si nimeweka deal. Thank you. Karibisha mtu mwambie, ushawahi praise Mungu? Mwambie nimesema kuwa mtoto ndio uweze kufanya upe Mungu ibada vizuri. Hallelujah. Baba nipe praise hapo. Hallelujah. Yeah. Ndio maana tujue title tuliweka chini. Sisi ni watoto wa Mungu Bwana. Na pande hii naona watu mumezeeka sana kuliko wenye wamekaa pande hii. I don't know why. Haya, wika miwana. Alafu tuwekee volume sauti. Sasa tunataka tuone watoto wa Mungu na wazee wa Mungu. Leo mimi nashinda vijana hapa Joshua. Leo mimi nawashinda. Tunataka tuone nani mzee. Makofi mazuri ya Yesu yako na vigelegele. Inua Yesu, inua. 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 Inua, inua. Inua, inua. Inua, inua. Inua Yesu, inua.
Panguza macho, panguza macho, panguza macho ili uone mbele, panguza macho ili uone mbele, utateka. Wapi shangwe na vigelegele? Jump, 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 jump. Iya, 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 iya,
Nyoroshe, alafu tuambie pressure ishindwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Hai.
Haleluya.
Amen.
Konga mtu haiteni, mwambie mwili ya kulemewa isikuwe yako kutoka leo. Mseme mwambie mwili wa kulemewa isikuwe yako tena.
Yeah. Kwe yako tena.
Hapo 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 hapo. Hapo sawa baba. Na upone na ubarikiwe. Genda nenaye mwana wawili, genda nenaye mpaka ndabuse.
Ngenda naye mwana wa wele, ngenda naye mpaka ndausie.
Genda nenaye mwana wawele, genda nenaye mpaka ndabuse.
Ngenda naye mwana wa wele, ngenda nawe mpaka ndausie.
Oh, ngenda nenawe mwana wawele, ngenda nenawe mpaka ndabuse.
Ngenda nawe mwana wa wele, ngenda nawe mpaka ndausie.
Sha. Oh, ngenda nenawe mwana wawele, ngenda nenawe mpaka ndabuse.
Ngenda nawe mwana wa wele, ngenda nawe mpaka ndausie.
Oh, ngenda nenawe mwana wawele, ngenda nenawe mpaka ndabuse.
Ngenda nawe mwana wa wele, ngenda nawe mpaka ndausie.
Oh, ngenda nenawe mwana wawele, ngenda nenawe mpaka ndabuse.
Ngenda nawe mwana wa wele, ngenda nawe mpaka ndausie.
Jina lake Bwana nalitegemea. Jina lake Yesu nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Jina lake Baba nalitegemea.
Jina lake Baba nalitegemea.
Jina lenye Roho nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Wakati wa mateso nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Jina lake Roho nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Maisha yangu yote nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Wacha niimbe nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Maisha yangu Bwana nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Wacha niimbe nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Jina lake Baba nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Hata wanipinge nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Hata wakatae nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Hata mutoroke nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Hata waniache nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Jina lake Baba nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Jina lake Yesu nalitegemea.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema.
Haleluya, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema.
Haleluya, Mungu yu mwema.
Wacha niimbe Mungu yu mwema.
Haleluya, Mungu yu mwema.
Wacha niseme Mungu yu mwema.
Haleluya, Mungu yu mwema.
Wacha niseme Mungu yu mwema.
Haleluya, Mungu yu mwema.
Wacha niruke Mungu yu mwema.
Haleluya, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema.
Haleluya, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema.
Haleluya, Mungu yu mwema.
Wacha niseme Mungu yu mwema.
Haleluya.
Moto washa. Fire, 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 fire. Washa, washa, washa. Washa moto washa. Fire, fire, fire. Fire chukua fire. Fire kamata fire. Fire washa fire. Fire, fire, fire. Fire Yesu fire. Fire ya Roho fire. Fire ya Yesu kamata. Fire Bwana kamata. Fire, fire. Fire, fire, fire. Uganga yote fire. Fire, fire, fire. Uchawi fire. Fire, fire, fire. Madawa fire. Fire, fire. Irisi fire. Chomeka yote fire. Irisi fire, fire. Madhabahu yote mbaya. Fire, fire. Illuminati fire. Giza yote fire. Fire Yesu fire. Fire, fire. Fire, fire, fire. Washa, washa. Washa, washa. Kamata wachawi kamata. Kamata waganga kamata. Kamata hirizi kamata. Vifungo yote kamata. Kamata yote kata. Fire, fire. Fire, fire. Fire, fire. Fire ya Yesu fire. Fire yake Bwana. Fire, fire. Fire, fire. Fire, fire. Fire, fire. Washa, washa, washa. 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 Washa, washa. Washa, washa. Washa, washa. Washa, washa, washa. Washa, washa.
Washa.
Tuliomba, tuliomba na bado tunaomba.
Tuliomba, tuliomba na bado ninaomba.
Oh, tuliomba, tuliomba na bado tunaomba.
Tuliomba, tuliomba na bado ninaomba.
Maombi ya baraka na bado tunaomba.
Tuliomba, tuliomba na bado ninaomba.
Oh, maombi ya ushindi na bado tunaomba.
Tuliomba, tuliomba na bado ninaomba.
Tuliomba, tuliomba na bado tunaomba.
Tuliomba, tuliomba na bado ninaomba.
Oh, maombi ya neema na bado tunaomba.
Tuliomba, tuliomba na bado ninaomba.
Oh, maombi ya ushindi na bado tunaomba.
Tuliomba, tuliomba na bado ninaomba.
Tuliomba tukashinda na bado tunaomba.
Tuliomba, tuliomba na bado ninaomba.
Tuliomba kena ng'ambo na bado tunaomba.
Tuliomba, tuliomba na bado ninaomba.
Yesu Tuliomba tukapona na bado tunaomba.
Tuliomba, tuliomba na bado ninaomba.
Maombi ni silaha na bado tunaomba.
Tuliomba, tuliomba na bado ninaomba.
Maombi ni uwezo na bado tunaomba.
Tuliomba, tuliomba na bado ninaomba.
Maombi ni nguvu na bado tunaomba.
Tuliomba, tuliomba.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Mungu Baba ninaomba meli yangu isizame.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Ya wengine ikizama na yangu isizame.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Ya waganga ikizama na yangu isizame.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Ya wengine ikizama na yangu isizame.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Oh, wengine ikizama na yangu isizame.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Mungu Baba ninaomba meli yangu isizame.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Kanisa lako lisizame Baba ninaomba.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Nyumba yangu isizame Baba ninaomba.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Nchi yangu isizame Yesu ninaomba.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Kanisa lisizame Baba ninaomba we.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Wamama wasizame Yesu ninaomba.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Vijana wasizame Baba ninaomba.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Wazee wasizame Baba ninaomba.
Bwana Yesu ninaomba
Ripashaka oh, kwa uwezo ninaomba Baba nisizame.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Meli yangu isizame. Meli yangu isizame.
Isizame.
Meli yangu isizame.
Isizame.
Meli yangu isizame.
Meli yangu isizame.
Utumishi usizame.
Meli yangu isizame.
Neema isizame.
Meli
Isizame Baba.
Meli yangu isizame.
Maono isizame Baba.
Meli yangu isizame.
Maono isizame Baba.
Meli yangu isizame.
Na mwite usizame Baba.
Meli yangu isizame.
Na Kenya isizame Yesu.
Meli yangu isizame.
Embakasi isizame Yesu.
Meli yangu isizame.
Embakasi isizame Baba.
Meli yangu isizame.
Kuita twakuita.
Meli yangu isizame.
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 Baraka isizame.
Meli yangu isizame.
Afya isizame.
Meli yangu isizame.
Njia zangu zisizame.
Meli yangu isizame.
Naomba isizame.
Meli yangu isizame.
Naomba isizame.
Meli yangu isizame.
Naomba nisizame mimi.
Meli yangu isizame.
Na future isizame.
Meli yangu isizame.
Kesho yangu isizame.
Meli yangu isizame.
Biashara isizame.
Meli yangu isizame.
Asante Jehova Mungu wa ajabu, Mungu Baba, tunakuabudu, hakika wewe ni mwema, unastahili Mungu utukufu na heshima Baba yangu.
Rabosika tarabo kuria mandara rabosika. Shetereba kandarabosia ndiriri mandara rabosa.
Hakika wewe ni Mungu, hakuna wa kulinganisha na wewe Bwana.
Ndererere bokuri mandara rabosia ndaraba kandarabosa.
Baba, ninakuhitaji katika maisha yangu Yesu. Baba, shuka ukatende Mfalme, wewe ni Mungu mwema kwangu, mtakatifu,
Asante Baba. Asante
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
wewe ni tegemeo hawezi kutenya.
Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa.
Wanadamu fanya.
Haufananishwi
Na kitu kingine
Haufananishwi.
haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo ambayo
Mwanadamu hawezi kufanya.
unatoa faraja ambazo
Mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Bwana Yesu, tunakupa sifa, tunakupa shukurani, tunakuhimidi na kutukuza wewe peke yako.
Ndio Bwana.
Watoto wako tumekusifu, maana unasema unadumu katikati ya sifa za watu wako.
Yes.
We give you praise and the glory.
Oh yes.
Nani atampa Yesu makofi mazuri? Kama uko hai, mpe Yesu makofi yake. Unaweza pata nafasi. Thank you. I'm only taking 10 minutes preaching, nitakuwa nimeshamaliza. Ambie mwenzako suli asubuhi kule ukashiba. Hallelujah. 10 minutes because ulishiba asubuhi. Luke chapter number 11 verse 1 to verse number 4. Nataka mwenye kuna Bible tusomee kwa haraka. Luke chapter number 11 verses 1 to verses number 4. Yes.
It says, one day Jesus was praying in a certain place.
Yes. Yes.
When he finished, one of his disciples said to him, Lord, teach us to pray. John taught his disciples. He said to them, when you pray, say, Father, hallowed be thy name, thy kingdom come. Give each us our daily bread. Forgive us our sins, as we also forgive those who sin against us. Lead us not into temptations. Then Jesus said to them, suppose you have a friend and you go to him at midnight and say,
Amen. Tosha. Praise the name of the Lord. Kwa ufupi nataka ku preach about the importance of friendship. The importance of friendship. Yesu Kristo akatufundisha how to pray.
Ukiangalia hizo prayers, Mungu ako anatafuta friends kupitia maombi. Maana unakapokuwa mtu wa maombi unakuwa rafiki wake Mungu. Kwa hivyo aka anatafuta wa marafiki, na marafiki ndio anaowafundisha. Hata ukiangalia hakufundisha watu wote, alifundisha his disciples. Kwa maana hawa disciples ndio walikuwa close na yeye, hao ndio walikuwa marafiki zake. Hauwezi ukareveal your secret kwa someone who is not your friend. Hauwezi ukaambia mtu jambo la maana kama huyo mtu si rafiki yako. Kwa hivyo Yesu anaambia wanafunzi wake umuhimu wa maombi because ni marafiki zake. There's a time alikuwa na wao kuomba. Kuna wakati anawaambia niombee hapa, wacha niombee pale, ndakuja. Wakati mwingine anaenda na wao kwa sababu they are their friends. Unaona hata kipindi alikuwa na wao fasting, anaenda kuwaonyesha practical vile maombi inafanywa because walikuwa marafiki zake. Hauwezi ukanyima kitu someone who is your friend. Rafiki yako anaweza fanya ukajua mengi. Mtu ambaye ni rafiki yako anaweza kufanya ukapata connection moja tu na ichange maisha yako yote. Rafiki anaweza fanya ukafika mahali ambapo ungeweza kufika. Rafiki anaweza kufanya upate kitu ambacho haungeweza kukipata. Hata ukipata watu wengi leo hii wamesaidika because of their friends. Rafiki alimuunganisha. Kwa hivyo naomba mtu ukuwe na roho ya rafiki na watu. Marafiki wakipata unapigwa watakusaidia, lakini wasio marafiki watakwambia apigwe. But friends watakam close kwako na wakusaidie, wakwambie pole. Ninaomba Mungu akusaidie. Ukiona watu wameinuka katika maisha, inategemea marafiki ambao ako nayo. Ukiona your life imetake hatua nyingine, ni friends. Ukiona uko na marafiki wengi na hakuna mahali unakwenda, inamaanisha una rafiki wajinga kama wewe. Mumefanana level, mko level moja. Kwa hivyo noe unaweza kwenda. Kuwa na rafiki ambayo ako na hapa kukuliko, aliyosoma kukuliko, anayejua mengi kukuliko, anayefika mbali kukuliko, ndiyo akufute wewe, akutoe hapa mahali penye uko. Lakini ukipatana watu ambao mko the same class, nani atafuta mwingine? Nani ataonyesha mwingine barabara? Nani atamwambia mwingine hapa kuna matunda? Nani amwambia hapa watu huwa wanafaulu hivi? Kwa hivyo ukitaka kuona mashida uko nazo mingi, angalia marafiki. Hata leo nataka nikufafanue kidogo uelewe. Angalia nyumba yako vile watu wanaingianga wengi. Na huna kitu mpaka walewe. Na angalia mtu watu wanaingia kwa kamoja chui. Lakini angalia maisha yake. Angalia maisha yake. Yuko juu sana. Sasa mtu anaingia mmoja because wanaingia ni marafiki wa maana. Wale wa maana ndio wanaingia. Lakini we nyumba yako ni kama hospitali, mlango iko wazi 24/7. Lakini hauna kitu. Marafiki wanaopiga hodi kwako is the same like you. Na kuombea ukitoka hapa, Mungu aachilie neema juu yako, upate marafiki walio na ngazi ya juu, watoe ngazi ya chini. Ndio maandiko yanasema naye Mungu atanyanyua masikini kutoka mavumbini. Weka urafiki. Weka marafiki na watu. Nasema weka urafiki na watu. Bwana asifiwe. Weka urafiki na watu. Haleluya. Nani atasema amen? Inua mkono sema Bwana Yesu, niunganishe na marafiki wa maana. Marafiki wataye add value kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Who can say amen? Kuna marafiki aina mbili. Kuna rafiki maskini, kuna rafiki tajiri. Kuna rafiki Mwafrika na kuna rafiki ambaye si Mwafrika. Am I right? Okay. TV yako imecrack.
Rafiki wa kwanza akaingia, ambaye ni maskini. Mawazo ni maskini. Anakuambia imecrack, hii tupa ni mkepe. Unakaa na vitu kama hapa za nini? Tupa. Mimi hata kwangu sinanga TV lakini niko tu poa. Poverty mentality. Mwingine pia anakuja wa pili, tena maskini mwingine. Anakuambia hii kitu inagusa hapa na hapa kuna scrape, unaweza rusha hapa kupata ka scrape. Upate 5,000 ndani. Na kuna rafiki wa tatu ambaye atakuja, ambaye ni rafiki aliyo na akili ya utajiri kwa kichwa. Anaingia na kukwambia kitu ya kwanza, akwambia, oh sorry my friend. Mbona approach ya kwanza, sorry my, kuambia ni maskini alisema aje? Hata hakukwambia pole. Anakuambia sorry my friend. Anaanza kukwambia kuna shop somewhere ambapo hata kama una cash unaweza enda upewe TV kubwa utumiange ukilipanga polepole. Can I connect you? Nataka marafiki kama hao. Angalia mwenzako kwanza, mwambie ndanya kana. Mwambie utajulia mbele. Jina Bwana libarikiwe. Ndio maana Yesu anafundisha marafiki zake. Rafiki wa kweli aweza akakupoteza. Mafundisho anayokupa yatakayosaidia maisha yako. Rafiki wa kweli anakuonyesha mlango ambaye italeta manufaa katika maishani mwako. Rafiki wa kweli atakupeleka mahali kuna njia ambazo ziko sawa. Atakwambia tupite hivi tutafaulu, tupite hivi tutaona mema. Naye Kristo hawezi akaenda mahali hakuna urafiki. Ukiweka urafiki wako na Kristo, utaona matunda ya urafiki. Some of us tuko hapa because of friendship with good people. Mtu anakushika mkono sababu ni rafiki. Anakuangalia anasema, oh Pastor CB. Hey, hii nguo umekaa nayo sana. Kuja tutembee kidogo. Unafikiri ni kutembea. Unafika hapa nakwambia Pastor CB, oh chakua hapa, chakua kama tatu nne hivi. Ukiangalia bei na ukiangalia umefaa, unasema maskini riswa. Friends, you are suffering because your friends are sufferers. Sufferer hawezi akaonyesha mwingine mlango. Ni mlango gani atakaye kuonyesha? Na yeye mwenyewe ni sufferer. Na amejiweka katika kiti ya kusafa. Na amekubali yeye ni sufferer. Mpaka akakuja akajiongezea ingine, mimi ni hustler. Mpaka mahali penye anajua ni anakuonyesha kwa Hustler Fund. Angalia mwenzako, wewe kweli, will you succeed in this life? Rafiki mwingine, kuna hapa two sisters. Kuna Mary and Martha. Martha alikuwa anapigia chakula, kazi yake kuwa jikoni. Yesu alikuwa anatembeanga kwao. Martha ndiye alikuwa analetanga chakula. Kwa hivyo alikuwa na serve Yesu kupitia jikoni. Mary naye alitumia a very expensive perfume kupanguza naye miguu ya Kristo. Tuko hapo? Naye Yesu Kristo, maandiko yanasema one day Mary akaenda, Martha ndiye alikuwa kwanza, akaenda akaambia Kristo, your friend is sick. Yesu akamwambia, marafiki zangu magonjwa yake sio ya mauti. Mary pia akamwambia akasema, no my friend, magonjwa yake haiwezi kuwa ya mauti. Maandiko yanasema, unajua rafiki hakujanga kila wakati. Rafiki anakujanga wakati ambacho unahitaji. Rafiki wanakuja wakati umefika kona. Rafiki wanakuja wakati umezunguka roundabout mpaka umechanganyikiwa. Rafiki anakuja. Rafiki hutokea wakati ambao uko stranded, na Mungu anamtuma anafika. So wakaenda mpaka Lazaro akafa, mpaka akazikwa.
mpaka akaosa mwili kaharibika. Ndio Yesu anatokea kwenda kwa boma ya marafiki zake. So kuna point nataka unote hapa. Lazaro hakukuwa rafiki wa Yesu, na hakuna kitu chenye Lazaro alifanyia Yesu ambacho kingeleta urafiki. Urafiki yenye Lazaro amepata na Yesu ni kupitia dada zake. Mary and Martha ndio walifanya Kristo akaweka urafiki kwa hiyo boma. Maana akienda akipewa chakula na Martha, anauliza, na huyu mwanaume ni nani? Anasema he is my brother. Akienda kuwatembelea, Yesu anauliza, oh, huyu ni brother. Oh, anaitwa nani? Sema huyu anaitwa Lazarus. Sasa Yesu akiendanga akishika akisema kwa wale masista ambao wanaenda kuwatembelea wako na kijana anaitwa Lazaro. Because ya Lazaro wacha niweke, because ya sisters wacha niweke urafiki na brother. Kwa hivyo Yesu akienda kwa boma la Lazaro, because Lazaro amekufa, hakuenda kwa sababu ya Lazaro. Alikumbuka the expensive perfume ya Mary. Alikumbuka chakula ya Martha. Akasema siwezi kubali my friend waendelee kuhuzunika, let me go. It's my prayer kwamba Mungu akuweke katika nafasi ambayo good friends watakuona you are suffering. Warafiki wakuone wakunyanyue. Yesu akaenda, ndio unasikia ukiwa rafiki kamili wa Yesu. Ukiangalia vile Yesu alilia kwa watu wengine, ni tofauti na vile alilia kwa marafiki. Kwa wale wengine Yesu alikuwa anasema tu, haya wewe pake matope. Anampaka uso, anamwambia enda mtoni unawe, macho itafunguka. Mwingine Yesu anamchukua mata anamtemea tu, anamwambia ah, fungua macho, anafunguka. Mwingine Yesu anamuombea, anasema Yesu, naona miti kama watu, watu kama miti. Yesu anamlima kofi nyingine ya maombi. Anasema oh, sasa naweza ona watu, naweza ona miti. Akasema okay, right. Lakini kwa Lazaro ilikuwa different kwa sababu ya urafiki. Kwa sababu ya urafiki. Anasema hii siwezi ponya kama wale wengine. Alienda tena straight akauliza, mliweka wapi rafiki yangu? Akasema tumemweka hapa. Akaenda akaangalia kaburi. Ndio nikakuja nikagundua maneno mengi mtu anakuanga naye kwa kinywa, si kupenda kwake, ni shida na umaskini ndio inamsumbua. Haleluya. Yesu hakuongea mengi. Hapo ndio maandiko yanasema Jesus wept. Tosha. Haikusema alilia aje. Haikusema style yenye alilia. But Bible inasema tu Jesus wept. Na ndiye akasema my friend Lazarus, akamuita kwa sauti na Lazaro akatoka nje, akarudisha uhai wake because ya urafiki ya Mary and Martha. So nataka unielewe, wewe ukisimama unaweza fanya Mungu aokoe your sister. Unaweza fanya Mungu aokoe your brother. Unaweza fanya Mungu aingie kwa boma yenyu na Mungu aweke urafiki, aanze kukomboa boma yenyu kwa sababu ya wewe. Yesu hawezi akaenda mahali kama hakuna mtu atakayetumia afike. Lazima atafute mtu atakayetengeneza urafiki. Mary walitengeneza. Mary alikuwa na kitu anafanya, kumbe hakujua kitendo alichofanya kimemgusa Kristo mpaka Kristo akafanya urafiki. Haleluya. Akafanya urafiki, na ile urafiki ikifanya mpaka akaenda akafufua ndugu yake. Si uweke tu urafiki nzuri na huyu Mungu jameni. Na Mungu tu afungue tu macho angalie watoto wako. Afungue tu macho angalie boma yenyu kwa sababu ya wewe kuweka urafiki. Bwana asifiwe. Nishike mtu aliye karibu nimwambie, roho ambaye inanga urafiki toke kwako. Upewe roho ambaye kuna urafiki. Amen. Ambia tu Mungu, nipe marafiki, nipe marafiki wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unasema hujaomoka, si kupenda kwako, una rafiki atakayefanya uomoke. Huwezi jiomoa peke yako. Huwezi omoka alone, lazima kuwe na rafiki atakayefanya uomoke. Shika mtu mwambie niko na tururu kwa sababu sina rafiki mzuri. Mungu anafungua njia.
Unaweza kuwa umesoma, uko na papers, lakini hakuna job unaweza enda because umekosa ni nani atakaye kuunganisha. Let me tell you, in this country kuna job, kazi ipo, ni vile umekosa ni nani atakupeleka. Umekosa ni nani atakuonyesha, nani atakwambia mlango ndio hii, ingia ndani. Lakini iko. Kwa sababu anasema tukimtii Mungu hii nchi kuna mema. If you obey my word, you will enjoy the fruit of this land, says the Lord. Kazi iko, maisha ipo, lakini tumekosa ni nani atakwambia ndio hii. Huwezi jipeleka peke yako. Hata Yesu hawezi jipeleka peke yake, mpaka anahitaji Yohana Mbatizaji atengeneze njia. Ndio Yesu apate mahali ya kukanyaga, ndiye akumbuke Yohana the Baptist. Bwana asifiwe sana. Nani anasema leo tuombe tu tuwe marafiki? Mungu alete good friends waweze kutuconnect. Kama kuna mwenye alikusahau tu, akuje tu. Hata hii kanisa tunataka marafiki wa kanisa. Marafiki wa kanisa ambao we will change the image of this church in a positive way. Friends, tuko na friends wa makanisa, friends wa mchungaji. Because marafiki zake watafanya tuone pastor ako juu. Watafanya pastor ainuliwe juu. It is our friends. My friends wale nilikuwa nao ndio walifanya mpaka kanisa yetu ikaingia kwa Citizen Television. Friends. Si ati walikuja tu wenyewe. Ni rafiki yangu alinikumbuka na akasema, Bishop, because of you, let me fix you somewhere. Wacha ni fix. Nikamwambia kanisa, bwana, bado najenga, sijamaliza vumbi. Akasema I don't care. Ndio nikajua umuhimu rafiki haangaliangi situation na hali yako. Akasema I don't care kama ni umeweka full ama not, lakini tuna ibada inakuja. Citizen wanakuja. Na Mungu ni mwaminifu, walikuja na mitambo na studio yao yote mpu hapo kwa vumbi, na tukainua jina la Bwana. Friendship. Importance ya kuwa na rafiki. Rafiki ndiye atakuonyesha mahali kuna milango, mahali kuna blessings, mahali kuna life. Kuna siku moja niliona watu wa siasa wana sipindi anajua hii maneno. Wamama huko wanachunana, wanasema huko chini wanapeana unga. Twendeni, wamama wanapeana masikino. Sasa huyu mama haambiwi mama wote, anasema tu marafiki wale kwa sako yao. Si kama unanielewa? Alipita wamama wale wengine wote na ni wa plot nyingine next, anaenda kwa sako yake. Wale kwa sako yake anamwambia unaunga paketi moja moja. Yaani ataka wasikie, unasikia wapi huko? Wakitoka kwa ondoka kama wamebeba. Mkienda mkutuambia sema hata sisi tumesikia tukatupata huko. Rafiki anafichanga siri ya mwenzake. Vile anafanikiwa. Mungu akupatie rafiki atakayeficha siri yako. Atakayeficha maneno yako, si yule ambaye Hallelujah. Na kama kuna mtu ulimwambia kitu na akafunua kitu yenyewe, kata urafiki. Huyo si rafiki. Huyo si share naye tena. Huyo si mzuri. Rafiki mzuri anaficha mambo yako bwana. Amen. Unaficha nini? Yeye anaficha siri. Wewe unaomba na mtu, alafu anaenda kufungua maneno yako. Huyo ni mtu kweli? Umeshare na yeye. Praise the Lord. Hata ukiangalia CP hapa, mahali penye amefika na hizo connection lazima na Challenge Chukins. Si walijipeleka, kuna mtu. Na yeye pia naye akaunganisha mwingine. Kaambia hivi tunatembeanga. Na yeye pia naye akaunganisha akasema wacha tafuta rafiki yangu. Mwingine nani? Akaangalia akasema fulani. Hata ukiangalia walikuwa na discuss fulani, wanasema huyu hapana. Huyo hapana. Ni kweli si kweli? Alafu nasikia na huyo ni mzuri lakini anakuwa kikeukeu, huyo acha. Yes. Huyo atafanya nini? Atachoma. So wanapiganga msasa, rafiki lazima upige msasa. Alafu nasikia na huyo unajua mahali tunaenda huko nataka wa kuongea. Huyo ni mzuri lakini shida yake kuongea. Huyo tunaweza enda mguu, turudi tutoke huko na mguu. Wachana huyo. Na huyu anasema huyu anaongea na atafanya tukuje vizuri. Haya, chukua huyu. Are you getting my point? Jina bali barikiwe.
Watoto wako wasipofanikiwa wamekosa friends wanakaa wasaidia ili waweze kufaulu. Mi ombi yangu leo moja tu ni moja, ya kwamba tupewe marafiki ambao watakuwa wanatupa connections that will change our life, that will change the way tuna stay. Praise the name of the Lord. Maana mama, baba, ukikuwa na marafiki wazuri, sijui kama mnaelewanga, acha niwafundishe kidogo one. The friends of your father, the friends of your mother, indirectly they are friends ya watoto wake. Mimi ni rafiki ya Pastor Dorcas. Vile namuombea, usifikiri nitakosa kuombea watoto wake because we are friends. Nitakuwa najua huyu pastor hayuko peke yake. Ako na mume, ako na watoto, ako na kazi, ako na mipango yake. So ninahakikisha naweka vitu zake almost zote mbele ya Bwana. Lakini mtu ambaye si rafiki, unaweza mwambia tu huyo peke yake umemaliza. Nilisema juzi pia ikusaidie. Niambie watu, ukiwa rafiki wa Yesu, kama umekasirika usipike maombi. Don't pray ukiwa na hasira. Usiombe kama umekasirika, because maombi utakayeomba kama umekasirika, na kuambia utarusha mabomu na mamissiles na magrenade, alafu kitakacho mpate mwenye anaombea vibaya, utaanza kuregret. Sasa kweli nitamsaidia aje? Na wewe ndio uliomba. Fanya hivi simple. Wakati mmekasirika, wewe lala hata bila kuomba, just sleep. Na if possible, imba. Weka tu wimbo, just ka song. Kama huwezi imba, tafuta karedio kwa nyumba yako. Weka ka wimbo. Acha ka wimbo kaimbe. Weka tu wimbo. Unasikia tu hiyo wimbo wakati unaisikiza, utafika mahali unasikia tu kichwa inaanza kufuata. Haleluya. Hasira ijue imeanza kushuka na kwa 1%. Si mtu asema amen. Kama anza kushuka, unaona tu unaenda, ulikuwa kwa mawazo katikati vile muziki na kuingia, unafikia mahali kama mkono kanatoka hapo kanaanguka, unasikia. Sasa unaanza kwenda, unasikia unaanza kwenda kuongeza volume. Hasira imeanza kuteremka. Do you know music ni dawa ya mwili? So wakati umekasirika, tafuta dawa ya mwili ambayo ni music. Weka. Alafu hasira itaisha. Alafu weka maombi yako. Do you know, unajua saa zingine tunasemanga maombi tunaomba 24 hours. But I will shock you. Sometimes Mungu hataji maombi. Sometimes Mungu anataka tu just wewe uimbe tu. Yes. Weka tu sifa, weka tu worship, because anasema yeye anadumu katikati ya sifa. Tofautisha kudumu katikati ya sifa na kudumu katikati ya maombi. Hakuna mahali kwa kusema anadumu katikati ya maombi. Anadumu katikati ya nini? Wewe imba tu ka song, just sing. Stress uko nayo pataka kuwaza sana, weka ka wimbo. Alafu kama umekasirika sana, usiimbe na ile sauti mbaya ya hasira. Jaribu, ni Mungu uko naimbia. Jaribu huyu si mwanadamu amekasirisha. This is God. Eh? Sauti yangu mbaya kama yenye imeraruka, unajaribu kuitengeneza mbele ya Mungu. Unaweka alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote. Usiende alipo Bwana na umekasirika. Unapata healing. Tunaanga tu kwa magari mtu anachukia ka music kake. Kwa nyumba anachukia ka music kake. Kuna time unahitaji hiyo music. Praise the Lord. Usijitese na usijiumize wakati hasira imekupata. Kwa sababu atakayezeeka vibaya ni wewe mwenye hasira. Kwa hivyo kataa kuzeeka kupitia hasira. So yangu tu, shika mwenzako mkono, we pray ya kwamba Mungu ampatie friends that will bring connection. Friends watakayefanya hata ujue ndege vile inapandwa. Friends watakayefanya ujue airport ya kwamba ni tofauti. Hallelujah. Friends ambao watafanya things change. Okay, acha nitumie nikutume uende uone.
I think iko 2 Timothy hapo utajisomea. I think verse 1, chapter 1, I think verse 9. Kuna hiyo sionyesha sana, lakini ukiwa na macho kali utaona. But kuna juice ukinunua kutoka hapa enda ununua like Minute Maid. Hii color ya hapa na ya hapa siko different. Top color and bottom color, they are different. Naona shai notice hiyo? Sawa sawa, umesha notice it? So sometimes unaweza kukosa peace. It doesn't mean that peace hakuna. Peace iko ni vile tu imesettle hapa down. Sometimes unaweza kosa peace kabisa. Si ati peace imetoka, iko tu ni vile imesettle hapa kwa chupa hapa chini, it just imesettle hapa. Ndio unaona hii color na hapa is different. Unatafuta maisha, usifikiri hakuna. Unatafuta mume, ako tu hapa. Ndio maana Timothy anasema gift iko. What gift needs just to stay up. Na gift inatoka. So kile unataka kiko ni vile tu kimefanya nini? Kiko chini. So kile unataka ndio kichomoke. And shake it. Utaona kilicho chini kinakuja juu. Sumpe Yesu makofi mazuri. Because umeshake hiyo peace imetoka chini imekuja, na peace unapata. Amani unapata. Baraka umeshake ndio hiyo imekuja. Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, we thank you this afternoon. Baba, nawaachilia tu neema ya urafiki. Tunataka friends in this ministry. Tunataka friends katika kanisa hii. Huyu mama anataka rafiki, huyu mzee anataka, huyu kijana anataka, huyu mchungaji anataka. Tunataka friends. Kama vile Bwana uliweka urafiki na kina Lazarus, Mary and Martha, ukaenda kuresurrect Lazarus because of Mary and Martha. Urafiki ambao walikuwa naye. Bwana Yesu, tunapoweka urafiki na wewe, usisahau tuko na familia. Usisahau tuna maisha, tuna watu wanatutegemea, tuna watoto, wengine ni wachanga, wengine wamekuwa wakubwa. Kwa sababu urafiki ambayo Bwana tumeweka na wewe, fungua macho uangalie watoto wetu. Fungua macho uangalie watu ambao tunaishi na wao kwa urafiki ambayo tumeweka na wewe. Uliona urafiki ambayo Mary alifanya ikakuuma kupoteza ndugu yake, mpaka Kristo ukatoa machozi ukalia, ukasema rafiki yangu magonjwa yake yasikuwa ya mauti, ukamrudishia uhai, ukamtoa kaburini. Kupitia urafiki ambayo Bwana tunajenga leo katika ulimwengu wa roho. It is our prayers. Kila kaburi ambayo tumewekwa ndani, kaburi ya madeni, kaburi ya madeni, kaburi ya madeni na kaburi ya aibu, tutoe ndani katika jina la Yesu. Kila kaburi ambayo imetumesa hata tuonekane watu wa maana, we pray in the name of Jesus Christ. Baba, tutoe ndani, tutoe kwa hiyo kaburi. Natangaza kila kaburi ambayo umewekwa ndani, hakuna mtu anakuonyesha mali pesa watu wanapata. Hiyo kaburi nakemea mbele yako, itoke ikuachilie. Makatalabazika, unakaa maisha kuhangaika. No one anayekushika mkono akuonyeshe barabara. I command hiyo kaburi itoke na ikuachilie. Yesu akamwita Lazaro akamwambia, Lazarus, come out. Rikatala. Bwana Yesu kwa Roho Mtakatifu, ita hapa mtu kwa jina, ita mtu kwa ibada hii kwa jina, muite kwa jina. Kuna mwingine kwa kaburi ya madeni, mwingine kaburi ya loneliness, mwingine kaburi ya singleness, mwingine kwa kaburi ya barrenness, mwingine kaburi ya career. Father, in the name of the Lord King of Glory, muite kwa jina leo, akatoke ndani.
Shaka. And I command every spirit iliyokuweka pale ndani, usione juu ya neema na usione your life. I command the spirit to come out now in the name of Jesus Christ. Watu kukufa kabla wakati wao. Bwana, tunapoweka urafiki na wewe, tunakataa premature death, untimely death, abrupt death, makaburi na masanduku, vifo za accident, vifo ambazo hazieleweki, vifo za kibinadamu, manufacture wanaye manufacture vifo kusimu, tunakataa juu yetu. We are not the friends of the devil. We are not the friends of the kingdom of the devil. We are the friends of Jesus Christ. We are the friends of the kingdom of God. And therefore we command every death to disappear from us, to disappear from our homes, to disappear from our houses, to disappear from our family, in the mighty name of Jesus. And I declare this afternoon, our children are protected by the blood of Jesus Christ. Our families are protected by the blood of Jesus Christ. In the name of Jesus. Somebody say amen. Somebody say amen. Nyosha mikono huku mbele. Ninafungua mlango ambayo atakaye kuja kushike mkono from now. I declare your life will never be the same. Will never be the same. Yule mwenye unafanyia kazi, natuma roho wa Mungu kwa anga akuwe your friend. That boss wako, natuma anga akuwe rafiki yako, ndiye asikumistreat wewe, ndiye asikulipe vibaya, akulipe vizuri, hata kumistreat. In the name of any promotion ikitokea, aseme kwa hii company I have my good worker who is my friend. In the name of Jesus Christ. Hiyo biashara unafanya, oh rikantala, ninatuma customers ambao ni wazuri, watakayesababisha utoke hapo uende a bigger and better place. In the name of Jesus. Ambaye hatakuwa just a customer, but atakuwa customer friend. Shalabakantara. Hakuwe rafiki. Kuna msichana mmoja alikuwa anatembeza tu kuuza watermelon na njugu peke yake. Kuna customer mmoja alipenda kukula hiyo watermelon na njugu mpaka akawa rafiki. Huyo msichana akienda hapo akimkosa, anamwachia watermelon hapo, anamwachia na njugu, anakwenda. Ile siku atakuja analipwa mpaka yenye aliwacha siku hiyo. Huyu mtu kumbe, huyu msichana hakujua huyu mtu anaye deal na yeye ni mtu ako na connection, ni mtu ambaye ako na connection. Maandiko ya story inaenda ya kwamba siku moja kilichosababisha akakuja akamwita akamwambia, oh, nataka kuja unione siku fulani. Kumbe huyu alienda akafanya kisiri, akaenda akatafuta duka kubwa, akakata mahali ya kuweka fruits, akakata space ingine ya hoteli, akaifurnish yote, akaweka kila kitu yote, na akaweka stock ya kila kitu, na akalipa mwaka mzima rent. Huyu msichana alipokuja na watermelon akampatia huyu, akakula watermelon, akasema kaa hapa, akakula hiyo njugu, alafu akamwambia kuja nene nikutembeze. Akaenda akamwambia, unaonaje hizi fruits vile ziko hapa? Unaonaje hii hoteli? Akasema ni mzuri, imepamba. Akamwambia shika kufunguni yako kutoka sasa. It's yours. Maisha yake yalibadilika forever sababu ya urafiki. Wale mnafanya business, Mungu akupe urafiki na customers wako. You never know one of that customers, hujui ile connection atakayefanya. Vile alisaidia huyu. Tunaposema saa hii msichana alifaulu mpaka saa hii ana drive because of friends. Oh, who can say amen? Who can say amen? Mungu akusaidie sister, akusaidie brother. Even kanisa kufaulu inahitaji friends.
Friends ambao watatupatia connections. Watakwambia mchungaji, pita hivi, fanya hivi, na things ina change. Nyosha mikono hapa niwaachilie hiyo roho ikuingie. Bwana uishie milele katika jina la Yesu. Kuna neema ya rafiki wazuri. Kama Yesu ungekuwa urafiki na kina Lazarus, Mary and Martha, nothing ikafanyika, wangelipoteza familia. Lakini kwa sababu ya urafiki, kile walifikiria kimepotea, rafiki Yesu alirudisha. Rafiki Yesu, baba yetu alishindwa kufanya urafiki na wewe, our mothers, our great grandfathers, generation ambayo iliyopita. But Father, we are here. Tunatangaza njia ya kuwa urafiki na wewe. You are the only one ambaye anajua kutoa stress in us. You are the only one who knows to remove stress from us. You are the only one who knows how to remove ulcers, pressure, diabetes, cancer, HIV, AIDS. You are the one unayejua kuondoa. And I command by the power of this friend Jesus Christ, God, set your children free. Connect them from this day. I declare 7 times, may God give you friends. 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 The last one, may God give you friends. Na natuma roho wa Mungu alazimishe mwajiri wako kuwa rafiki wako, so that things change hapo. Urafiki ni nzuri. Mwajiri wako akiwa rafiki yako, hata ufanye kibaya anakupenda tu, hata umesi anakupenda tu. Lakini mwingine ambaye si rafiki, hata tu amekosea kidogo, si kama wewe, anakombanishwa. Naomba hiyo roho tu, si uende nayo, si uende nayo vijana wangu, si muende nayo, si mpokee hiyo spirit katika jina la Yesu. Sema amen. Hii mambo ya kupata baraka kama tumeseeka, nani atasema ishindwe mfululizo? Yes, baraka ikuja mapema. Ukiwa bado uko na nguvu, uenjoy kuwa na nguvu. Na usikie mzuri kuwa bado uko na nguvu. Si mtu asema amen. Simuweke mikono yako pamoja, tupigie Yesu. Pastor Dorcas akuja atufungie ibada.
Hey, makofi mazuri tena, hiyo ilikuwa ya Bwana Yesu. How many have learned something today? Kuanzia asubuhi with the altars, sasa kwa marafiki. Kwa sababu are you seeing the connection? Hata rafiki anaweza kukupeleka kwa madhabahu mabovu, sio? Ama anaweza kukuleta kwenye madhabahu ambayo ni mazuri. Ati show me your friends and I show you your character. Character can also be actions, can also be your successes, can also be your failures, can also be your good things. Amen. Amen. Kama tumebarikiwa tupigie Bwana Yesu makofi na tumwambie asante Baba kwa ajili ya hilo neno, kwa ajili tumebadilika. Kama tulikuwa na mawazo tofauti, sasa tuna mwelekeo mpya. Amen. Amen. Na pia tushukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu. It is not every day that we get our bishop to be here. Hallelujah. Situambie tu Mungu asante kwa ajili yake. Hallelujah. Hamwezi piga makofi kwa ajili ya askofu na kuambia Mungu aseme kitu. Hallelujah. We bless the name of the Lord. Tunashukuru Mungu. Kwa hivyo, being the first Sunday of October, nadhani tumewekwa kwa the right direction, the right path, kwamba Oktoba yote na the remaining part of the year itakamilika vyema. Kama hizi miezi 9 ambazo zimekwepo zilikuwa zimeenda hivi hivi, sasa tuna nafasi nyingine ya kuweza kutenda mema. Hallelujah.
Hallelujah.